Ni lazima kuwa na malengo, yaani mwaka ulivyokuwa unaenda hivi, sisi tuna tofautiana. Kuna mwingine anasema na mimi nadhani mwaka wangu mimi unaanziaga Septemba. Lakini Januari kuna kama fashion kwamba bwana mwaka unaanza lazima uwe na malengo, unajua huwezi kukaa bila malengo. Ni lazima kuwa na malengo na ni lazima anzie Januari.
Kuwa na malengo unaweza ukasema sio lazima, lakini muhimu. Muhimu kwa sababu kwanza inakuonyesha vipaumbele vya maisha yako. Kwa sababu unapokuwa na malengo, una malengo labda ya kujenga nyumba, na malengo ya kununua gari, na malengo sio ya kusoma. Hapo ni tayari umeshajiwekea vipaumbele vya maisha kwamba mimi mwaka huu kumbe kwenye matumizi yangu lazima nibane, sababu ninachotaka kununua hiki kina cost shilingi fulani. Kwa kama kina cost milioni 20, mimi milioni 20 sina ya pamoja, maana lazima niweke saving, niweke akiba. Ili niweke akiba kuna vitu lazima nipunguze. Niache kula kula ovyo kila weekend naenda kutumia hela, lazima nibane. Sasa unaona moja kwa moja yale malengo yana, yani nguvu ya malengo haiko kwenye lile lengo lenyewe. Liko kwenye tabia zile zinazotengenezwa na wewe unavyotaka kutimiza yale malengo. Ni kama mchezaji wa mpira tunasema mwaka huu nataka niwe mchezaji bora. Tafsiri yake nini? Atafanya mazoezi, atakuwa na nidhamu. Sasa vile vitu vinavyojengwa na yale malengo ndio hasa vinavyokuwa vya muhimu zaidi. Sasa je, ni muhimu kuwa na malengo Januari? Sio lazima. Inategemea wewe maisha yako umeyapangilia wapi. Kwa sababu ukweli ni kwamba sasa hivi leo tarehe ngapi? 3. Hakuna kitu kilichobadilika kwenye maisha yako. Ni wewe ndio unatakiwa kubadilika. Huwa anasema hivi, hakuna mwaka mpya pasipokuwa na mtu mpya. Ndio maana kuna Wachina wanasherehekea miaka yao tofauti na sisi. Ina maana wao Wachina leo waseme kwamba wao ni mwaka mpya. Sio, maisha yanaendelea tu kama kawaida. Kwa hiyo kinachobadilika pale sio kalenda. Ile kalenda haileti matokeo. Yaani kwamba sasa 2022, unajua mwaka ulivyokaa umekaa unaweza kukudanganya 2 2 2, unaona double double, unajua kuna yale mambo watu wanatengeneza. Lakini yale mambo hayawezi kuleta matokeo kama wewe kama hujabadilika, kama tabia zako ziko vile vile za kifedha za nini. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba ukweli ni kwamba mwaka huu unatakiwa ujengwe kutoka mwaka jana. Kuna watu kila mwaka wanaanza malengo mapya. Yaani mwaka huu wameanza na vitu vipya, yaani kama vile wanashuka kama wamezaliwa upya. Maisha hayabadiliki au hayaanzi upya kwa sababu mwaka umeanza upya. Maisha yanaendelea. Yaani unatakiwa uanzie kule kule ulikotokea Januari ya mwaka jana, Disemba, utafute muendelezo wa leo. Lakini kila siku ukifikiri kwamba kwa hiyo mwaka umeanza na mimi ngoja nijifanye mpya sana, hakuna upya wote kama wewe mwenyewe, labda kama kuna tabia mpya unataka kuzitengeneza. Sema ina ile mob psychology kwamba kwa sababu ni kila mtu anasherekea na kila mtu anaona ni jambo jipya. Kwa hiyo kila mtu anaamini kwamba akitengeneza huo utaratibu basi unaweza ukamsaidia kuanza na kile anachokitaka. Lakini unatakiwa uendelee pale ulipoishia. Kama ligi, kwani ligi za mpira si zipo ambazo zilianzaga alafu zinaendelea? Yani hawezi kusema kwamba jamani sasa jamani tuanze ligi upya. Haiwezekani. Ni kwamba kile kitu kinaendelea vile vile. Yeah.
Some.